Ebana, mambo vipi? Jina langu ni Yesaya. Ninakukaribisha kwenye mfululizo wa video kuhusu Springboot. Katika kipindi cha mwezi mmoja hivi nimekuwa nikijifunza mambo mbalimbali kuhusu Springboot, na mimi nimeona isiwe mbaya basi nikushirikishe pamoja na wewe ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja nini Springboot na mambo gani ambayo inafanya. Na basi tuanze moja kwa moja kujifunza kuhusu Springboot, na mimi ninatumia IntelliJ IDEA kama IDE yangu. Nitakwenda moja kwa moja na kuanza kutengeneza project mpya. Project yangu nitaita First Java, na hapa nitachagua location ambayo ninaipenda. Language nitachagua Java, build tool nitachagua Maven. Hapa nitaandika domain yangu, kwa nitaandika .co, alafu nitasema Yesaya Software. Baada ya kumaliza hapo, nitahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. JDK ninatumia ya 20, version ya 20 ambayo ndo nafikiri ni latest kwa kompyuta yangu hapa nilionayo, Java 17, na nitachagua packaging kama Java. Kumbuka hapa pembeni nimechagua kama Spring Initializer kama generator ambayo nitaitumia kutengeneza project yangu. Na kama hautumii IntelliJ IDEA, basi unaweza kwenda kwenye start.spring.io na hapa utapata maelezo ya msingi kabisa kama ambayo nimekwisha kuyafata hapo awali kwenye kutengeneza hii sehemu ya kwanza. Na hapa utaenda kuchagua dependency ambayo unataka. Kwenye kesi yetu tutachagua web. Kwa ukishafanya hivyo uta download hiyo project ambayo umeipata, generate, basi ita download na wewe utaingiza kwenye editor ambayo unataka kuitumia na kuanza mara moja kufanya kazi yako. Kwangu mimi nitatumia option ya kwenye IntelliJ IDEA kwa kuja hapa, kisha nitabonyeza next baada ya kujaza hii page ya kwanza. Hivyo nitakuja hapa, nitafunga developer tools, nitafungua hapa kwenye web, na project yetu ya kwanza kabisa nitachagua kama Spring Web. Hiyo ndo tunataka tuanze nayo. Version ambayo ninatumia ni 3.13, na hapa ziko version nyingine za juu kama 3.20, lakini hizi bado hazijatoka na hazijawa bado toleo ambalo unaweza ukalitumia kwa sasa. Unaweza ukalitumia kwa ajili ya experiment, but inapendekezwa au inashauriwa kutumia hii hapa release ambayo iko public. Kwa hiyo nitabonyeza create ili nianze kutengeneza application yangu. Ipatie muda mfupi kuhakikisha kwamba ina load na kila kitu kinakuwepo kiko hapo. Hiyo itakupatia nafasi nzuri kuanza kazi yako. Nitakwenda hapa kwenye sehemu ya source kisha main, na nitafungua eneo la Java na nitaona application yangu iko pale. Baada ya kufanya hivyo, nitatengeneza a new function ambayo ndiyo itakuwepo endpoint yangu ya kwanza kabisa endapo nilikuwa nataka kutengeneza API. Lakini hatua ya kwanza kabisa na ya msingi hapa, ijapokuwa kama ninatengeneza project ya kawaida kabisa, basi sitotengenezea kwenye hii hapa file. Nitatengeneza separate tuseme kama package kwa ajili ya kuweka all my controllers. But for this case tutatumia hii first Java application kama controller yangu. Nitakuja hapa na nitaweka annotation ya kusema ni REST controller, na kisha nitakuja hapa chini na kutengeneza a public function ambayo ndio nitaitumia kama endpoint yangu ya kwanza. Nitaandika public, kisha nitasema ita return nini? Ita return string, na hii function yangu itaitwa hello. Nitafungua, nitafunga, kisha nitafungua mabano na kuandika return, na hapa nitasema kitu ambacho ninataka ku return. Baada hapo nitaweka mabano, nitaweka semicolon, na hapo nitakuwa nimebakisha kitu kimoja tu. Zipo request kama tano hivi ambazo unatakiwa uzijue unapofanya HTTP request, na endapo kama unatengeneza vile API and everything. Hapa ninazungumzia kuna get request, kuna post request, kuna put, kuna patch, lakini kuna delete. Kwa hii ya kwetu ambayo tunafanya nayo kazi hapa itakuwa ni get request. Na hapa kwenye Spring basi tutaandika hizi annotation ya get mapping. Hapo ninakuwa nimemaliza kabisa kutengeneza application yangu ya kuanza nayo, ambayo kimsingi nitakuja hapa nita run, na baada ya kukamilisha kufanya build process ninaweza kuona kitu gani ambacho ninaweza kukiona. Na mimi nilikuwa nimesema nataka nione hello world kwenye browser, ngoja tuone hivyo sasa.
Kwa nitakuja hapa nita refresh na nitaona imetokea hello world. Kama hujaamini, ngoja nirudi tena for the second time, na hapa nitaandika hello Java. Nita save, nita reload tena application yangu, na once ikimaliza basi nitakuja hapa nikirefresh this time around, unaona hello Java. Kukaribisha kwenye video ijayo tuone namna gani sasa tunaweza tukaiandika hii application yetu na kuiweka kwenye Kotlin na sio Java. I'm super excited to learn about that.